Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mmoja hapa anasema, naitwa Fred nikiwa Sagana, nauliza kwamba hii chanjo ikija itapatikana katika sehemu zipi na ni mbinu ipi itakayotumiwa ndiposa kuhakikisha kila mmoja amepokea hii chanjo. Nitamuuliza daktari swali hilo. Mwingine anasema, daktari, mbona hamjawapima wanafunzi tangu shule zifunguliwe? Nitakuwa nikimuuliza swali hilo muda usio kwa mrefu. Mwingine anasema korona inapaswa kukingwa kwa njia ya kuepuka mikusanyiko ya watu. Huyu ni Salim Omar Nyoya. Wazo zuri sana na wasia mzuri sana huo, Salim. Mwingine anasema viongozi ndio wanachangia korona iwe juu kwa sababu ya mikutano ya kujifaidi. Ni kweli. Mwingine anasema chanjo ije, atatupatia jina. Mwingine anasema tabasamu gani? Hakuna haja ya kutabasamu kwa sababu korona ipo, lakini ipo kichini chini. Mwingine hapa anasema ni Julius Waratiri, shabiki wetu mkubwa sana huyu. Anasema madamu uko smart. Asante sana. Na ningependa hiyo chanjo ije, ila tu iwe ya bure, sababu kuna watu hawana chochote chakula na chakula kupata ni shida. Desmond Konko kutoka Ngong, ni kweli kwamba Wakenya tuna ufahamu wa kutosha kuhusu korona, lakini hatujali katu. Wakenya wanastahili kujua kuwa korona ipo na inasababisha maafa na inaua. Mwingine anasema ni bado huyo Julius. Anasema kama ratili yako imeharibika mpigie simu. Daktari, nirudi kwako. Kuna yule mmoja ambaye ameuliza kwa nini hamjatekeleza uchunguzi ama mjawapima wanafunzi tangu shule zifunguliwe? Na kuambatanisha na hilo, wazazi wengi wamekuwa wakiandika mitandaoni, nadhani kama wizara mmekuwa mkiona wakiuliza maswali, nini ambacho kinaendelea? Ni kuna mkurupuko wa homa ya kawaida au wazazi wana sababu ya kuwa na wasiwasi kutokana na mafua? Watoto wengi wamepata mafua kipindi hiki. Nini haswa ambacho kinaendelea?
Asante sana Zubeda. Kwa hilo swali la kwanza ni kwa nini kwanza bado hatujapima wanafunzi wote. Kama hapo awali nilivyosema kwamba uzuri zaidi ni kupima kila mtu kwa wakati mmoja, ndio ukajua ile takwimu haswa ni watu gani wako nao wale hawana. Lakini kwa sababu zile ambazo nilikuwa nimeelezea hapo mbeleni, haswa la kupata hivi vifaa vya kupima inakuwa shida sana. Hata tukiwa na fedha kama nchi, tukiagiza hatupati kiwango kile ambalo tunataka. Kwa hivyo hatuna vipimo vya kutosha, na tukipima hata tukiwa na zile tuko nazo, tukijaribu kuwapima wanafunzi hatuwezi kuwapima wote, itakuwa ni baadhi yao tu. Kwa hivyo changamoto zaidi ya kutopima ni kwamba hivyo vifaa havitoshi. Swali la pili ni kwamba je, kuna watoto wamerudi nyumbani na homa na mafua, hii ni homa gani? Wazazi wamekuwa na wasiwasi. Ni kweli kuna homa ya kawaida imetokea, na vile wanafunzi walikuwa kwa muda mrefu walikuwa hawako pamoja, sasa wamekutana pamoja, imeenea kwa upesi zaidi. Hata tunavyozungumza watoto wangu wawili walipata, na nilipouliza wakaniambia ni kwamba kulikuwa na mtoto mwingine alikuwa skuli na alikuwa na homa, na tulipopeleka hata hospitali walipopimwa waliambiwa tu hii ni homa kawaida, na hata hawakupewa dawa yote, waliambiwa hii ni viral infection na wangoje tu itaondoka yenyewe. Kwa hivyo homa ambayo iko kwa saa hii ni homa ya kawaida, wala si homa ya COVID. Shukran.
Na shukrani kwa majibu hayo. Kuna mmoja anauliza iwapo, kabla tuingie masuala ya chanjo, kuna mmoja anauliza naweza kupimwa korona bila malipo na ni wapi naweza kupimwa? Mwingine anauliza, Zubeda, naomba umuulize daktari, hii trend ya infection rate kupanda over last week, kiwango cha over last 24 hours tumefika 6.5, ina maana gani? Ni mbaya akiwa Kitengela. Tujibie hayo kabla tuingie kwa masuala ya chanjo.
6.5 ni kiwango ambacho kimekwenda chini. Kuna wakati tulikuwa tumeenda mpaka 20% shuka. Hii kwa sasa inaendelea kushuka, lakini kama hapo awali kwamba asilimia ambayo ni mzuri na ambayo inatakikana ni kuwa na 5% ama chini ya 5, kama vile inavyotekelezwa ama inaagizwa ama inatakiwa na shirika la afya ulimwenguni la WHO. Ikiwa chini ya 5 inakuwa ni bora zaidi.
Na yule ambaye anauliza endapo kuna mahali ambapo wanapimwa korona bila malipo, kuna sehemu ambazo zimewekwa, ni wapi?
Kupimwa tu korona ama ni chanjo? Nafikiri ulikuwa mbeleni umesema ni chanjo, lakini kama ni
Oh, samahani, korona.
korona, korona kwa sasa kuna Kuna sehemu ambazo tunapima haswa kwa sisi, kwa wale watu wanakwenda nje tunaziita port health. Tuna wauguzi wetu wako kule wanapima. Kuna hospitali kadha wa kadha ambazo zinapima za serikali. Tunajua kuna serikali za kibinafsi zinapima, na kuna pia maabara ambayo yanapima pia kiserikali. Kubwa zaidi kwetu ni National Public Health Laboratory na KEMRI, na tunajua kuna maabara ingine pia ya kibinafsi yanapima.
Sasa tuingie kuhusu masuala ya chanjo. Tutakuwa tukijibu maswali mengine kuhusu korona tunapoendelea. Tunapoangalia zile takwimu ambazo tulikuwa tumeuliza swali, 9% pekee daktari ndio wanasema kwamba wanaufahamu kuhusu chanjo ya korona. Hilo linakufanya unahisi vipi kama mwanajopo wa jopo ambalo linahusika na chanjo ya korona?
Ningetaka kusema kabla hata sijajibu hilo swali ni kwamba tulikuwa tunatarajia hii chanjo inaweza kuja mwisho huu mwezi ama inaweza kuja mwanzo wa mwezi wa March. Na katika jopo mikakati imeanza kuwaelezesha watu na kuelesha watu. Kwanza tunaanza na wauguzi wetu, tunaanza na wafanyikazi wetu wa afya, na kuna mikakati imewekwa katika mitandao, kuna mikakati imeanza pia katika kuwafundisha moja kwa moja physically, na tunataka wao kwanza wakiwa wamepata hii habari, wameelewa vizuri, wawe ni kama hao ndio wataweza kwenda katika jamii waweze kueleza vizuri. Lakini pia tunaona kama vile sasa mimi mmoja wao wa jopo ambao tumekuja, tunaweza kuwaeleza watu, je, hii mpango ya chanjo ni namna gani? Na ningependa kusema kwa ufupi kwamba itakuwa inafanywa katika kadiri ya kiwango cha watu fulani. Tutaanza na phase 1, alafu phase 2 mpaka phase 3, kwa sababu hata tunataka kuagiza chanjo nyingi zaidi lakini hatuwezi. Hii awamu ya kwanza phase 1 tutapata tu chanjo kama ya milioni 2, na hii tutaanza kuchanja wale tunaita essential workers au essential health workers, na hawa itakuwa pia watu wale kwenye hospitali, wale wanashirikiana nao, wanaweza kuwa madereva, wanaweza kuwa wale ambao ni wa ofisi, na pia itakuwa wale wauguzi wa kujitolea. Hao essential health worker pia tutaweka wale tunaita uniformed officers, yani mapolisi wetu, majeshi wetu, na pia ikiwezekana tutaweza pia kuwafikia wale watu ambao wanakadiriana ama wanakumbana na watu karibu kwa karibu, tunaweza kusema viongozi wetu wa dini. Kwanza tutaanza na hiyo, ni kwa sababu ni chanjo zile zitakuja hazitoshi, na pia ni vizuri kuelewesha watu ya kwamba hii chanjo nyingi ambazo zitakuja ni lazima udungwe mara mbili. Kwa hivyo hata tukipawa milioni 2, si kusema ati hiyo itakuwa ni watu milioni 2 tutachanja, itakuwa lazima tuchanje milioni 1. Ndio hii sasa ikifika baada ya wiki 2 tuwe na chanjo ambayo tutawapa mara ya nyingi zao. Imeonekana kwamba lazima uchanjwe mara mbili ndio uweze kupata ile nguvu ya kukinga.
Kwa hivyo bado imethibitishwa kwamba itakuja kulingana na yale makataa ambayo yalikuwa yamewekwa. Itafika lini? Kuna uhakika wa ni lini chanjo hii itafika?
Itakuja ikifika mwezi wa 3 itakuwa hii chanjo imewasili ile kiwango cha kwanza, alafu tunaangalia pia mpaka ikifika mwaka ujao tutakuwa tumepatiwa zaidi. Nafikiri itakuwa karibu milioni 9 ambayo itaingia, alafu tena huo mwaka mwingine itaingia karibu milioni 10 ingine. Kwa hivyo itakuwa inaongezeka kila mwaka, na tunatarajia asilimia 40 tutakuwa tumeweza kuwachanja ikifika mwaka wa 2023.
Naam, daktari, bado tukiwa katika swala hili, ni chanjo ipi haswa ambayo itatumiwa hapa nchini? Ni ipi ambayo serikali imeagiza? Kwa sababu wengi waliingiwa na wasiwasi kutokana na taarifa ambazo zimekuwepo kwamba kuna wengine wanapewa hiyo chanjo wanapata madhara. Je, ni chanjo ipi ambayo inakuja na mmepata uhakika 100% kwamba chanjo hiyo ni salama kwa matumizi?
Asante sana Zubeda kwa swali hili, na haswa kwa sababu tunajua katika mitandao kuna mambo mengi yanaendelea kupitishwa kuhusu hizi chanjo. La kwanza ni kwamba hata kabla sisi hatujapitisha, hata kabla sisi hatujakubali chanjo yote ije, shirika la afya la ulimwengu liko na jopo ambalo watu wanakaa ambao wako na expertise tofauti tofauti ambao lazima wapitishe ya kwamba zile chanjo ambazo zimekubalika ama zimetengezwa ni chanjo ambazo zinafaa kuwapa watu. Na kabla ya hapo Kuna tunasema utafiti ambao unafanywa katika dawa yoyote ama jambo lolote ambalo litapewa katika binadamu. Kwa hivyo kuna zile research ethics, kuna research committees, alafu pia serikali ambayo huko inatengezwa hiyo chanjo lazima ichukue jukumu la kwamba kila kitu linatengezwa linakuwa ni la afya nzuri na ambayo ni la usalama. Kwa hivyo kuna taratibu. Ile tu nitasema ni kwamba kwa sababu ya corona kuna wengine ambao waliomba badala kwa mfano badala kuchukua sampuli ya watu milioni 3 wakachukua sampuli ya watu 50,000. Kwa hivyo hawakuruka utaratibu wowote, lakini ule utaratibu pengine kama kwa hivyo ninavyosema sampuli ilipunguzika, lakini pia ilifanywa sampuli ambayo inatakikana katika utafiti. Kisha ikija kwa shirika la afya ulimwenguni lamo adhibitishe. Kisha kabla iingie nchini, shirika letu la Pharmacy and Poison Board lazima pia imethibitisha, imewapitisha na imewapatia ule ukubalio license ya kuingia. Na tunavyozungumza kuna zaidi ya chanjo majaribio ya 100 nchi tofauti tofauti. Kuna nchi ambazo zile zishapitisha, zingine bado. Hapa nchini zile ambazo tunaangazia ni chanjo karibu 5. Kuna ile ya Pfizer, kuna ya Johnson and Johnson, kuna ile ya Moderna, kuna AstraZeneca. Hizo ni kwa sababu zishapitishwa na jopo la afya la ulimwenguni na zinatakiwa ziwe sasa zimekubaliwa pia hapa na mashirika yetu ambayo yanathibitisha usalama wa vifaa kama hivyo.
Naam, umetaja pale majaribio, nikakumbuka kwamba kuna majaribio ya chanjo ya korona ambayo yalikuwa yakifanyika humu nchini, hususan katika kaunti ya Kilifi. Majaribio hayo yalifikia wapi na yalikuwa ni ya chanjo ipi na matokeo yake yamekuwa vipi?
Kati ya hizo chanjo ni ile ambayo nilitaja AstraZeneca ilikuwa pia wamejaribu na pia tulikuwa sisi ni mojawapo. Kwa hivyo tunajivunia kusema kwamba sisi wa Kenya ni watu ambao tunaweza kudhibitishia wengine ambao hawakufanyiwa majaribio kwamba hii chanjo ilifanywa na shirika letu kubwa la utafiti la KEMRI lilikuwa katika uso wa mbele kufanya hii majaribio na ikaonekana kwamba inaweza saidia katika asilimia 95.
Daktari, tunarudi tena mapumzikoni, kisha tutarudi na mengi zaidi, kwa sababu kuna swali ambalo linaibuka, ni mikakati gani ambayo itawekwa kuona kwamba walengwa wale milioni 1 ndio watakaopewa chanjo hiyo, kwa sababu labda kuna wengine watataka kutumia njia za mkato wawe ndio wafaidi na sio wale walengwa. Je, ni mikakati gani ambayo itawekwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika? Na kuna wao wanauliza, je, chanjo zikija itakuwa zinatolewa bila malipo au watu watahitajika kulipa? Tunarudi muda usio mrefu, mtazamaji, na kusihi usiondoke.
This is KTN News. Wear comfortable, loose clothing rather than jeans or tight-fitting during your menses. This will ensure airflow around the sensitive areas as well as prevent sweating to a large extent.
Soft Care Petal Care has a floating design that fits your body and reduces 70% skin friction. It absorbs fully and blocks any leakage from both sides.
So fits so right.
New Tuzo Yogurt Cup. Size yako, bei yako.
Disinfect and protect your home with Jik. Jik kills 99.9% of illness-causing germs. Disinfect floors, kitchen and bathroom surfaces, and wash white clothes, towels and dishcloths with Jik bleach. Just Jik it.
This is KTN News.
Sisi sote tuna furaha kama jana tunaona mwangaza.
Even the doubting Thomases now see that BBI, by and large, is an acceptable document.
Wawakilishi wadi wapokea hongera za viongozi kwa kupitisha mswada wa BBI na kuiandaa nchi kwa mabadiliko ya katiba.
Wale ma MCA watajua mkubwa wa nchi mwenye kuwaajiri ni yule mwananchi wa kawaida chini.
Wanasiasa wa mrengo wa Tangatanga kwa upande wao wanawatahadharisha wanaosherehekea BBI kwamba mambo bado. Na mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi yatoa agizo la malipo kwa wauguzi waliogoma na kumaliza mgogoro huo.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko naye Daktari Salim kutoka Wizara ya Afya akitujibia baadhi ya maswali tulionayo kuambatana na chanjo ambayo inastahili kuletwa nchini dhidi ya ugonjwa wa korona. Ametueleza kuwa itakuwa kwa awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ya kwanza walengwa haswa ni wale walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Na daktari, kuna mmoja hapa ametuma ujumbe akasema ni Murumba Shikanga, anasema jambo Zubeda, si jambo. Daktari amesema kwamba uniformed watapewa kipaumbele kwa chanjo. Swali langu na familia zao je, kwa kuwa wanaishi pamoja, je, wao pia watapewa? Ama nisome maswali kama matatu hivi wayajibu kwa pamoja. Mwingine anasema kwa watu zaidi ya 1000 wanaweza kusanyika kwenye mkutano wa kisiasa, hii social distance itapatikana vipi? Ni Ibrahim Guyo. Mwingine anasema Barako kutoka Isiolo kufika kwa dawa kunachelewa, nasi tunalipa ushuru. Ingekuwa ni ripoti ya BBI ingefika kwa kasi. Mwingine anasema sasa Zubeda, huwa nafuatilia sana na vile wewe huendeleza jukwaa la KTN, maswali kwa wageni unaowaalika huwa ya kuridhisha sana. Asante. Na mimi pia nasema asante sana. Mwingine anasema kwamba nisisahau kuuliza lile ambalo aliuliza kwa watoto, kwa nini watoto shuleni hawapimwi? Je, kwa wale walengwa katika awamu ya kwanza watakapopewa chanjo, familia zao pia zitapewa au itakuwa vipi? Atakuwa salama vipi endapo bado anatangamana na familia zake nyumbani?
Shukran Zubeda. Ya kwanza ni kwamba nilivyosema, kwanza wale ambao tunawalenga ni wale tunaita essential health workers. Hao watakuwa ni baadhi ya wahudumu wa afya. Pia nilivyotaja wenzetu ambao ni katika wanaovaa uniformed officers, na kwa hakika familia zao itakuwa si baadhi yao, kwa sababu hao hawako katika essential health workers, licha ya kwamba pengine mmoja wao ndio katika huyo health worker. Wanavyosema issue nini kwamba kama ni BBI ingekuwa imekuja mara moja. Nilisema hapo mbele changamoto hapo zaidi kwamba hata si serikali kwamba haitaki kuleta chanjo nyingi, wana hata fedha, washirika wetu wana fedha, tunataka kununua nyingi, lakini tumeambiwa ni kiwango kipi tutapawa na shirika gani. So kwa hivyo hili si jambo kwa sababu ni sisi hatutaki kuleta, ni kwa sababu vile viwango tunavyokubaliwa ni kidogo. Hilo jambo la shule nafikiri tuliangazia kidogo. Kwa sababu gani hatupimi? Ni kwa sababu vipimo ni shida sasa kupata, hata tunaagiza zinachelewa kuja. Nchi nyingi zenyewe zinataka katika nchi yao wale wanatengeza, licha ya kuweza kuuza nchi zingine, so inakuwa ni shida.
Naam, shukran sana kwa jibu hilo. Mimi ni Samuel Omboga. Hii chanjo ukichanjwa unachukua muda gani kabla ya kuchanjwa tena? Nadhani hilo ulilizungumzia, lakini labda lilimpita, utamjibu. Mwingine anasema are CHVS included in the COVAX vaccine plan? Na hii COVAX does it include Johnson & Johnson and AstraZeneca ama ni Pfizer? Nadhani hilo pia uliligusia, lakini unaweza kugusia tena.
La kwanza lilikuwa lipi? Nakumbuka la pili.
Hii ya kwanza ameuliza kama ukichanjwa, tuseme sasa umetuambia mtu anachanjwa mara mbili, ukichanjwa unachukua muda gani kabla ya kuchanjwa tena?
Naam. Ndio nimekumbuka. Nimesema kwamba chanjo nyingi ambazo zitakuja ni kwamba ni lazima uchanjwe mara mbili, na itakuwa ni baada ya wiki mbili utakuwa upate chanjo ya pili, so itakuwa ni muhimu. Zile chanjo ambazo zimekuja na nafikiria pia nilikuwa nimegusia, itakuwa ni kati yazo ni Moderna, Pfizer, AstraZeneca na Johnson and Johnson, itakuwa ni baadhi ambazo zile zitakuja.
Na ni mikakati gani ambayo mmewekwa kuhakikisha kwamba chanjo hiyo itakapokuja inapewa walengwa?
Unajua watu husema Kenya tunaijua na tunajua vituko ambavyo huwa vinafanyika hapa. Je, mnaweka mikakati gani kuona walengwa ndio watakaofaidika na sio wale ambao labda wanatumia mamlaka au pesa kuweza kuchukua ile chanjo na kuwaacha wale wako kwenye hatari katika hatari zaidi?
Nafikiria kabla sijajibu hilo, kuna na mwingine nafikiria alikuwa ameuliza, je, CHVs ni kati ya watu ambao watachanjwa?
Oh, naam.
Naam, nafurahi kusema kwamba tumeliangazia na tunajua kwamba hawa CHVs, kwa wale hawajui, hawa ni community health volunteers, wale wahudumu wa afya ambao wamejitolea, ambao wanakwenda kwenye majumba ya jamii zetu, wanaenda jumba kwa jumba kueleza mambo ya afya. Ndio tumeangazia na tumeona hawa ni kiwango muhimu sana, wametusaidia sana katika kuweza kupunguza corona. Tumeona hao ni watu muhimu, na pia kwa tunavyozungumza tuko nao karibu sasa 95,000 ya hawa CHVs, na tuko na majina yao yote, tunajua wanakaa wapi, tuko na tunajua mpaka mahali tutawapata, na hii orodha pia sasa imeshapawa katika hili jopo la kuchanja, wako nayo. Kwa hivyo wanajulikana, wataweza kufuatiliwa na wanajulikana ni mpaka ni community health unit gani wanafanya kazi. Kwa hivyo wanaangaziwa, wanajulikana na iko orodha yao moja kwa moja. Hatuwezi hata mwingine akitaka kuingia hawezi, kwa sababu hiyo orodha tuko nayo. Na hili nafikiria linaandamana na hilo swali ambalo ulikuwa umeuliza, je, tutakuwa na mikakati ipi ili tuweze kuwachanja tu wale ambao ni walengwa kwa hii awamu ya kwanza, ili tusiweze kupata pengine wengine ni wako na fedha ama pengine ni vile ulivyotaja ni viongozi, itakuwa vipi? Jambo ambalo tunafanya ni kupata hiyo orodha. Kama ni wahudumu wa afya tutapata katika wizara yetu. Kama ni uniform tutakwenda kwa wizara yetu ya jeshi na usalama. Wale ambao ni essential health workers katika vitengo vingine kama vile tulivyofikiria, pengine wa viongozi wetu wa dini, tutaweza kushirikana na vyama vyao vya dini, kisha tuchukue majina yao, tuchukue mahali wanafanya kazi, ili hata baada ya kuwachanja chanjo ya kwanza tutaweza kuwafuatilia. Kwa hivyo itakuwa ni jambo ni wale watu ambao tumechukua kulingana na vile tunawataka kwa hii awamu ya kwanza.
Kuna mwingine ameuliza ni Ronnie Donald.
Ningependa pengine pole, pengine Zubeda pole, ningependa kuongeza kwamba hilo ni jambo muhimu, na tunajua kwamba hata sasa tumeona mitandaoni watu wanatahadharishwa na hata shirika la polisi la ulimwengu Interpol wanasema watu wajihadhari kwamba pia wameanza kuona kwenye mitandao kuna watu wanasema wako na chanjo, kuna wengine wameanza hata kujaribu kuigiza chanjo zile ambazo ni za sawa, pengine za kampuni zingine ambazo ni za sawa.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima uwe na hakika ukipawa chanjo inatoka kwa shirika gani. Je, ni serikali? Na kama si serikali, ni shirika ambalo limekubaliwa na serikali. Kwa hivyo ni jambo muhimu watu wajue kwamba pia wawe macho, wawe tahadhari na watu wengine waweza wanakuwa ni walaghai.
Naam, wazo swala zito na zuri hilo ambalo umeliibua, kwa sababu watu huenda wakaja na chanjo na wajidai kwamba wao ni maafisa wa serikali na waanze kulaghai watu, ilete hatari. Ronnie Donald Amolo anauliza, muulize daktari, mbona Kenya haiwezi jitengenezea chanjo? Ni lazima tungoje zitoke nje. Mwingine anasema niulizie daktari, shindano itakuwa ikidungwa wapi? Nadhani anamaanisha sehemu gani ya mwili. Je, chanjo ya kudhibiti korona itakuwa ni lazima kila Mkenya apewe chanjo hiyo ama ni kwa hiari? Huyu ni Jonathan Kadenge. Tuangazie hayo matatu kisha tuone kama tutakuwa na muda zaidi wa kujibu mengine. Na je, awamu ya nadhani ya raia, sijui kama itakuwa ya pili ama ya tatu, watahitajika kulipia chanjo hiyo?
Ningeanza na kwamba kusema chanjo itapewa kwenye sehemu ya mkono ya juu, tunaita upper arm area, na itapawa baada ya kwanza, kisha baada ya wiki mbili hivi upawe ya pili. Tunatarajia kuwa ni bure kutokana na vituo vya serikali. Kama tumewakubalia pengine mashirika mengine ya kibinafsi yalete chanjo, kwa sababu pia tunashirikiana nao.
Iwe ni kwamba ni kwa kiwango ama bei ambayo si ya kupata faida, lakini tu ni ya kuangazia pengine ile tunaita service charge ya kudunga ile chanjo ndio iwe kwa kiwango kidogo ambayo watu wanaweza kumudu. Chanjo si lazima kwa kila mtu, lakini tunahimiza ambao watu wote ambao tumewalenga wajitokeze tuweze kuwapa, kwa sababu chanjo itaweza kukusaidia wewe, itaweza pia kutusaidia sisi kama jamii, kwa sababu tunavyokuwa na watu wengi wako na nguvu ya kukingana na hii, ndivyo pia itakuwa ngumu huu ugonjwa kuweza kusambaa, kwa sababu pengine ikimpata mtu mwingine ije karibu na yule mtu amepata, yeye atakuwa hawezi kuambukizwa na hawezi kwenda kuambukiza mwingine. So tunatarajia kwamba ikiendelea hivi tutapata ile tunaita herd immunity, kwamba kuna jamii kiwango fulani imepata ile chanjo na haiwezi kupata na haiwezi kuenea. Ikifika kiwango hicho itakuwa haiwezi kuenea.
Amolo ameuliza swali. Je, kama taifa pia mmejifunza nini? Kwa sababu tuna mashirika ya utafiti hapa nchini, tuna wasomi ambao wanahusika na masuala ya utafiti, lakini iweje kwamba kila wakati tunategemea mataifa ya nje ndio wafanye utafiti, watuletee dawa, watuletee chanjo? Inakuwa ni kama tunasubiri tu na tunasubiri kuona kama watatuonea hisani watupatie. Ni kwamba hatuna uwezo wa kufanya utafiti au inakuwaje kwamba kila wakati tunategemea mataifa ya nje ndio yatutekelezee utafiti na watuletee dawa?
Hilo nafikiri pia linaambatana na yule alikuwa anauliza, je, kwa nini hatujitengezei chanjo yetu wenyewe? Kwa uhakika mashirika yetu ya utafiti kama KEMRI yako katika mikakati ya kujaribu kupata chanjo yetu wenyewe. Wanajaribu, si kwamba hawajaribu. Lakini pia ningetaka kusema kwamba tukiangalia nchi zingine ama makampuni ambayo yameweza kutengeza hizi chanjo kwa uwepesi ama kwa haraka, ni kwamba ni kwa sababu moja, wako na ule uzoefu. Wameweza kutengeza pengine chanjo zingine mbeleni na wameweza kufanya zile tunaita genetic coding. Sasa inakuwa kwa urahisi zaidi kushinda sisi, kwa sababu naweza kusema ni kwamba wana ule uzoefu na wameweza kufanya, wanabadilisha mambo kidogo, alafu wanaweza kupata chanjo ya ugonjwa mwingine ambao umetokea.
Kuna swali lingine limeulizwa hapa. Je, kunayo nchi yoyote ambayo ilifanyiwa majaribio na hiyo chanjo na ikafanikiwa kabla ya kuletwa kwetu? Na labda hili niliambatanishe na swali, je, endapo mtu atapewa ile chanjo imdhuru, itakuwaje? Atapewa fidia au inakuwaje? Kwa sababu mara nyingi ukienda hospitalini kabla ya kupewa dawa unaulizwa una allergy ya dawa yoyote. Je, ikija hapa hiyo chanjo watu wapewe kisha iwadhuru itakuwa vipi?
Ningependa kusema ya kwamba chanjo tukiwa tunaelezea watu, kutakuwa na zile tunaita side effect ambazo ni katika chanjo yote inatokea. Kuna maumivu yanaweza tokea katika ile sehemu ambayo umedungwa, unaweza kupatwa sasa na joto mwilini, watu wengine wanaita homa, inaweza kutokea. Kuna madhara ambayo yanaweza tokea kutokana na ule utafiti umefanyika, na watu wataweza kuwa wanaelezewa ni mambo gani yatafanyika katika ile sehemu ulidungwa, ni mambo gani yanaweza kutokea katika mwili mzima. Lakini asilimia kubwa hii kwamba haya ambayo yanaweza kutokea si lazima yatokee. Si kwamba ukidungwa lazima yatokee, ni ya kwamba kwa asilimia ya watu fulani inaweza tokea, si lazima yatokee kwa kila mtu. Kwa hivyo si kwamba kila mtu yule ambaye atadungwa atatokewa na hizi ambazo tunaita side effects za hizi chanjo, na watu kidogo. Kwa uhakika ingekuwa ni madhara ambayo ni ya kutoka kwa ile tunasema kiwango cha usalama, haingeweza kukubaliwa. Kwa hivyo haya madhara kwa vile amechunguzwa ni kadri ambayo hawezi kutoa madhara makubwa, lakini hatuwezi kusema kabisa, kwa sababu jambo lolote ambalo limefanywa na binadamu huwezi kuwa na hakika 100%. Pengine kutokee jambo fulani kidogo, kutakuwa hakuna fidia, kwa sababu utakuwa unapewa chanjo kwa kukubali na ile tunasema umepatiana consent.
Naam, labda hili Naam, labda kwa sababu nimebaki na dakika moja tu, niulize hili ambalo limeingia pia ambalo linahusiana na watoto, ambaye huyo hajatupatia jina. Anauliza, je, chanjo itapewa watoto wa miaka chini ya mwaka mmoja? Kwa dakika moja tu iliyosalia, daktari.
Kwa sasa nia yetu si kuwapatia watoto chini ya mwaka mmoja. Kwanza ni kwamba tumeona hata katika takwimu zetu watoto wadogo wanaweza kushikwa, lakini kadri kiwango chao ni kidogo sana.
Na mmoja hapa anasema fanyeni mambo yenu huko, lakini bora tu chanjo isiwe ni ya lazima. Ni Oblak John. Si mwingine anasema chanjo ya HIV nayo si watafute pia Zubeda. Nadhani wanajikakamua kama wizara kutafuta. Mwingine anasema hai Zubeda, nasikitika na hii nchi yetu ya Kenya, kwa sasa hakuna chanjo hospitali za binafsi, lakini acha zifike uwanja wa ndege zitapatikana huko. Ufisadi ufisadi, na hofia sana. Ni Ndisho akiwa Nyahururu. Jaula, nimeambiwa nimealikwa kahawa kule kwa Jaula. Haya, nitakuja siku moja. Shukran sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN na shukran sana Daktari Salim kwa kuja kutujibia baadhi ya maswali ambayo Wakenya wamekuwa nayo kuambatana na chanjo. Bila shaka tutakuwa tukikualika muda si muda kuweza kutuambia na mengi zaidi kuhusu chanjo imefikia wapi, endapo imefika, na tunasema asante sana kwa muda wako. Mtazamaji, pia kwa maswali ambayo umeyatuma, natumai umepata majibu ya kuridhisha. Ile 6% nadhani sasa itaanza kupanda ya uelewa wa chanjo ya korona. Na sina la ziada, na tutakutana kesho Mungu akitujalia. Nampisha Mary Atoli na taarifa za KTN leo na kutakia usiku mwema. Kwa heri.
This is KTN News.